Msikilizaji na mtazamaji wa MSJ Radio, ni siku nyingine tena ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2020. Tunakutana katika kipindi chetu ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa, kipindi cha Jicho la Jamii, ambapo kina lengo la kuweza kukufahamisha yaliyojiri ndani ya jamii, lakini pia hata nje ya jamii zetu ya nchi ya Tanzania. Ndani ya kipindi hiki tunakuwa tuna mada ambapo tunaiweka mezani na tunaweza kuijadili kwa namna moja ama nyingine. Na kwa siku hii ya leo tuna mada inayosema kwamba ni vipi uongozi wa serikali za wanafunzi zinashirikiana na uongozi mkuu wa serikali. Na nimepata bahati ya kutembelewa na wageni hapa studio, wanatoka katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM, ambapo tutaweza kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kuweza kujadili mada yetu kwa siku hii ya leo. Wageni ambao wamenitembelea kwa siku hii ya leo, mgeni wa kwanza ni Hamisi Juma Hamisi ambaye yeye ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu MUM, na mgeni wa pili ni Shabani Ruwaza, waziri mkuu serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu MUM, na mgeni wa mwisho ambaye tutakuwa naye katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo anaitwa Hassani Kimweri. Yeye ni waziri wa habari na mawasiliano katika serikali ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu MUM. Na ninayekuletea kipindi hiki si mwingine ni Elifaraji Abel, ambapo utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na tutaweza kufahamu mengi kuhusiana na mada yetu kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja, karibuni katika studio zetu za MSJ Radio.
Asante sana ndugu
Asante sana.
Mjisikie mpo nyumbani, lakini pia mjisikie huru kwa sababu tunabadilishana mawazo kwa namna moja ama nyingine ili watazamaji nao waweze kupata mawili matatu.
mtangazaji. Yeah. Sahihi. Sahihi.
Okay, tukienda moja kwa moja katika mada yetu hii ya leo, inasema kwamba ni vipi uongozi wa serikali za wanafunzi zinashirikiana na uongozi mkuu wa serikali. Tunahitaji kujua sasa, au mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi hapa anahitaji kuelewa, tukizungumzia uongozi dhana yake ni nini hasa? Mtu anaposema uongozi, tunaelewa kila mtu ana dhana tofauti tofauti.
Naam.
Tukianza na Hassan, tunaposema uongozi, tukianza na Hamisi. Okay. Tunaposema uongozi tunamaanisha nini hasa?
Yani unaposema uongozi, uongozi ni usimamizi. Yani kiongozi ni mtu ambaye yeye anatangulia ili kuwaongoza wengine. Yani yeye ni mtu ambaye anajua kwamba kuna changamoto hii, basi mimi niitatue vipi. Kwa hiyo general view ya kiongozi ni mtu ambaye kazi yake ni kutatua matatizo ya wengine. Naam.
Okay, kuna sifa ambazo mtu anatakiwa kama kiongozi awe nazo.
Yeah.
Unajua hatuwezi kuchagua tu kiongozi from nowhere tukasema ya huyu anatufaa kuwa kiongozi.
Yeah. Sahihi.
Lakini tuna sifa ambazo tukiziangalia tunajua kwamba yes, huyu mtu anatufaa kuwa kiongozi.
Sure.
Ni sifa zipi hizo ambazo mtu anatakiwa kuwa kiongozi, Bwana Shabani?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Sifa za kiongozi unaweza ukazigawa katika makundi mawili au matatu, kwa sababu tuna uongozi wa aina tofauti tofauti, lakini kwa sababu sisi ni kama serikali ya wanafunzi, naweza nikazungumza kwa haraka haraka kwamba sifa mojawapo ya kiongozi kwanza ni uadilifu. Kiongozi ni lazima awe mwadilifu, kwa maana mwadilifu kujipambanua kwa maisha yake ya kila siku yanayomzunguka au ambayo jamii inamzunguka. Lakini na sifa nyingine ya pili ya kiongozi ni kuchapa kazi. Sifa ya pili kiongozi ni kuchapa kazi, kwa sababu watu waliamini wewe kuwa kiongozi na kukupa nafasi ile, wakiamini kwamba bwana wewe unakwenda kutimiza yale matakwa yao na kutimiza matarajio yao. Kwa hiyo hizi ni sifa kuu ambazo kiongozi lazima awe nazo: uadilifu, kuchapa kazi. Lakini pia kiongozi kuwa na hofu ya Mungu pia. Kuwa na hofu ya Mungu kwa sababu katika uongozi kuna mambo mengi. Katika uongozi kuna mambo mengi, kwa hiyo tukipata viongozi au tukiwa ni viongozi ambao tunakuwa tuna hofu ya Mungu ndani yake, kwa hakika tutafika sehemu nzuri zaidi.
Okay. Nashukuru sana kwa kuweza kutubainishia sifa hizo za kiongozi. Lakini tukija katika mada yetu kwa siku hii ya leo, tunasema ni vipi uongozi wa serikali za wanafunzi unaweza ukashirikiana na uongozi mkuu. Tunaelewa mtu mpaka kuweza kuamua Kuongoza nchi au kukamata dola lazima huku chini ameandaliwa ipasavyo. Na tunamuandaa vipi?
Sahihi.
Kupitia katika madaraja mbalimbali.
Naam.
Unaweza kuwa kilanja shule ya msingi, mwisho wa siku unaweza kuwa kiongozi katika vyuo. Na vyuo tunaweza tukasema ni uongozi mzima ni sawa sawa na serikali ya kuongoza taifa zima.
Yeah, ile structure yake jinsi ilivyo.
Ya structure yake jinsi ilivyo.
Yes, yeah, sahihi.
Tunaposema ushirikiano wa ushirikiano wa uongozi wa serikali za wanafunzi, tunaweza tukauongelea vipi na tukasema unashirikiana vipi na uongozi wa nchi ili kuhakikisha kwamba vitu vyote vinaenda sambamba?
Naam, shukran sana mtangazaji. Ushirikiano ambao uko hapa, sisi ni serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Islamu cha Morogoro, na tunadili na wanafunzi wa chuo. Kuna matabaka mawili pale. Kuna wanafunzi lakini pia kuna staff. Sasa tukizungumzia ushirikiano, manake kuna changamoto ambazo wanafunzi wanazipata, sisi tunatakiwa tuzitatue zile changamoto ambazo wanafunzi wanazipata. Tunazitatuaje? Manake sisi hatuwezi kwa nguvu yetu sisi kuzitatua changamoto za wanafunzi. Kwa hiyo tunakwenda katika ngazi za juu. Mfano tunaweza kwenda katika Dean of Student ambaye ni mshauri wa wanafunzi, lakini public relation, afisa uhusiano, lakini pia hata katika watu wa examination officer kama kuna issue ya mitihani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ushirikiano sisi tunakuwa kama daraja baina ya wanafunzi na uongozi wa chuo. Lakini kwa upande wa nje sasa, tukitoka nje ya chuo, manake tukizungumzia serikali kuu, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushirikiano Mheshimiwa Rais ataelezea vizuri, lakini pia hata na Waziri Mkuu tunashirikiana vizuri kwa sababu kuna wizara pale ndani, mfano Wizara ya Afya. Mwanafunzi akipata tatizo mfano, maanake serikali inabidi imsaidie yule mwanafunzi, au tunahitaji labda elimu ya kitu fulani kuhusiana na afya. Kwa hiyo serikali ama uongozi wa amini waziri husika anaweza akatoka kwenda kuzungumza labda na mganga mkuu wa hospitali, kumuomba na vitu kama hivyo. Lakini pia juzi juzi hapa tulikuwa na safari ya Tahliso ndio, ambao waziri mkuu aliweza kuhudhuria kule na mafanikio makubwa yamepatikana.
Yes, yes.
Kwa hiyo nadhani pia anaweza akaliongelea vizuri zaidi hilo.
Okay. Umesema kwamba uongozi wa serikali ya wanafunzi umezungumzia katika chuo cha MUM pale ambapo mnatoka nyie, kwamba ni mzuri kushiriki, umeweza kueleza vitu vingi.
Ndio. Naam.
Unaweza kusema labda kutokana na masuala mazima ya afya, ukaweza ukawalika watu ambao wanahusika na masuala mazima ya afya, tukizungumzia madaktari.
Yeah. Naam.
Kuna changamoto ambazo zinawakuta wanafunzi hapa, tunazungumzia labda changamoto za mikopo. Nyie kama viongozi wa serikali za wanafunzi, wanafunzi wanakuwa wanalalamika sana kupitia hiyo changamoto. Mnawezaje kuorganize mambo yenu pamoja na uongozi mkuu wa serikali za nchi kuweza kuhakikisha kwamba hili jambo linakaa sawa? Nikianza kwako Mheshimiwa Rais.
Naam, yani kulingana na swali lako la awali kwamba ni namna gani serikali za wanafunzi zinashirikiana na serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu vyuo vinafanya kazi na baadhi ya taasisi za serikali ikiwemo Tume ya Vyuo Vikuu ambayo ni TCU, lakini ikiwemo Loan Board hiyo ambayo inahusiana na mikopo, ikiwemo watu wa afya, lakini ikiwepo wizara husika kabisa, Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tayari kwa mfano serikali za wanafunzi zinapokutana na changamoto za mikopo zina uwezo moja kwa moja direct kufika katika ofisi za bodi ya mikopo. Lakini sambamba na hilo, serikali yenyewe iliona ni busara ikaanzisha ofisi za afisa mikopo vyuoni, kwamba kama kuna changamoto yote ya mikopo basi serikali za wanafunzi ziweze kulinki na yule afisa mikopo.
Mikopo.
Lakini sasa baada kama hii changamoto itakuwa imeshindikana, basi serikali ya wanafunzi direct inaweza ikaenda serikalini, ambao ni kupitia taasisi hiyo ya bodi ya mikopo na kuweza kutatua hizo changamoto. Na ndio maana sasa hivi umeona hakuna migomo sana vyuoni. Kwa sababu gani? Serikali yenyewe ya jamhuri imeamua kuona ni namna gani inaweza ikatatua changamoto nzima ya nini, ya mikopo, pesa kufika kwa wakati, si ndivyo?
Mikopo.
Lakini kuweka kiwango ambacho kinaweza kikakidhi yale mahitaji ya wanafunzi wao wenyewe. Naam.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukasema serikali ya serikali kuu ambayo tunazungumzia Jamhuri sasa ya Muungano wa Tanzania, na uongozi wa serikali za wanafunzi unashirikiana ipasavyo kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa.
Naam, naam. Yanakaa sawa, ndio.
Okay. Ukiwa unaongoza chuo ni sawa sawa unaongoza nchi, kwa sababu unaongoza watu tofauti tofauti.
Na unaongoza watu wenye makabila tofauti tofauti. Ni changamoto gani ambazo unaweza ukakutana nazo na ni namna gani unaweza ukazikabili? Waziri.
Swali zuri ndugu mtangazaji. Mimi kwa haraka haraka nitumie tu experience ya uzoefu kwa pale ambapo mimi nipo. Changamoto zipo katika uongozi, changamoto zipo kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo wanafunzi huwa wanatamani kwayo kwamba serikali wanaoiamini kuipa madaraka iwaongoze, wanaamini na kwenda kutimiza yale wanayohitaji. Kwa kuna changamoto ambazo zinakuwa ni nyingi. Sasa ukizungumza changamoto, kuna changamoto za kitaaluma, kuna changamoto za kijamii pale vyuoni tulipo. Hizo zote ni changamoto, lakini tunakabiliana nazo vipi? Au namna gani tunasaidiana na wenzetu kuweza kuziondoa? Kwanza ni ushirikiano. Ni ushirikiano tunaokuwa nao sisi kama serikali ya wanafunzi, kwa sababu tunaamini tuna mandate tumepewa pale. Kwa hiyo kuna mamlaka tofauti tofauti tukazifikia kupitia kwa nafasi hizi ambazo tunakuwa nazo kama viongozi wa serikali. Kwa mfano, inaweza katokea labda jambo maybe labda la maradhi chuoni pale, mwanafunzi ameumwa ghafla. Sasa nyinyi kama serikali ya wanafunzi mnapewa taarifa. Mnafanyaje? Kwa kitu cha kwanza ni kutoa taarifa kwanza kwenye uongozi, kwa maana kupitia kwa mlezi na mshauri wa wanafunzi ndio mtu wa kwanza tunatoa taarifa. Lakini na uzuri hata serikali yetu pia ilikuja, tulikuja tuna sera kwamba tunatamani sasa kama kwenye serikali ya wanafunzi pia tuwe na sehemu ya kuwa na mfuko wa emergency, kwa sababu tuliona kuna changamoto pia kwa hata ile emergency mwenzetu akiumwa ghafla, basi huduma ile ya kwanza iweze kupatikana, kwa maana kupata usafiri kupeleka hospitalini na vitu vingine kama hivyo, matibabu ya mwanzo kuyapata huku michakato mingine ikiendelea. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza kuondoa hizi changamoto ambazo zinakuwa ziko pale, ni namna tunavyoshirikiana na wenzetu waliotuamini na ambao tunawaongoza, kwa pamoja tunaweza kutatua changamoto zao, kwa sababu ziko nyingi, kiukweli ziko nyingi. Tukizungumza na kipindi hiki itachukua muda mrefu sana kuzijadili changamoto, ziko nyingi, lakini lengo la kwanza na umuhimu wa kwanza wa kuweza kuitatua changamoto ni kuhakikisha namna gani unashirikiana na wale wenye changamoto wenyewe, kwa sababu mkishirikiana kwa pamoja ndio mtapata njia ni njia ipi na kwenda kupata utatuzi wa hiyo changamoto. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tunakwenda vizuri katika vyuo vyetu, kwa sababu tunashirikiana nao, hasa kwa serikali yetu sisi 2021 tunakwenda vizuri kwa kweli.
Okay, asante sana. Na tukija katika chuo cha MUM, tunaelewa kile ni chuo cha Waislamu. Sasa kunakuwa kuna zana nyingi sana kwa wazazi, lakini hata pia kwa mwanafunzi ambaye anataka kuja kujiunga, especially akiwa sio Muislamu, ni dini nyingine tofauti. Kuna sheria gani ambazo zinaweza zikamfanya mtu akavutiwa kufika pale na kuweza kujiunga kusoma hata kama si dini yake? Yaani waziri wa habari, kuna sheria gani ambazo zinaweza zikamruhusu mtu, au kuna sheria za kumfunga mtu ya kwamba pale ni Waislamu tu, si Wakristo?
Naam. Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ni chuo ambacho kinamilikiwa na Waislamu, lakini si chuo cha Kiislamu. Hizo dhana mbili, ukisema neno chuo cha Kiislamu manake wanaotakiwa kusoma pale ni Waislamu peke yake. Lakini ukisema chuo cha Waislamu manake wamiliki ni Waislamu. Kwa hiyo wanaosoma pale ni Waislamu, lakini na ambao sio Waislamu. Kwa hiyo sheria ambazo ziko pale ni zile sheria, mtu kusoma pale ni zile sheria ambazo zinaruhusu kutoka TCU, kwa sababu chuo kipo chini ya TCU, lakini wale ambao certificate na diploma kutoka NACTE. Kwa hiyo zile sheria za vyuo vingine ambavyo vinamfanya mtu asome chuo kikuu au asome chuo kwa maana certificate na diploma, basi pale Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro anakuja kusoma. Na kina
Lakini pia kwa kuongezea hapo kwa Mheshimiwa Waziri, kuongezea hapo ni kwamba yani unapozungumza chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, tunazungumza ni wamiliki.
Ndiyo.
Waislamu ndio wanamiliki kile chuo.
Sahihi.
Ni kama wanavyomiliki dini zingine za kiimani zingine zinavyomiliki vyuo vingine, wanasoma wanafunzi wote. Kwa hata pale MUM pia. Yani ile imani kwamba pale wanasoma pale ni Waislamu peke yao au ni masomo tu ya Kiislamu wafundishwa pale, hapana. Pale kuna kozi watu wanasoma medical, kuna madaktari wanazalishwa pale, kuna watu wanasoma business pale, watu wa mass communication kama nyinyi pale wapo, journalism pale ipo.
Watu wa sheria.
Kwa hiyo kozi kama kwa vyuo vingine zinazotolewa pia zipo.
Zipo.
Kwa hiyo lazima tuwatoe hofu katika hilo kwamba waelewe kwamba sio chuo kikuu sawa kinachoruhusu tu Waislamu peke yao kusoma, hata dini zingine na wasiokuwa na dini pia wanaruhusiwa kuja kusoma.
Kuja kusoma.
Yes.
Okay, kwa sasa hivi nimepata taarifa kwamba vyuo vinaelekea katika swala zima la udahiri. Katika chuo chenu cha MUM, nahisi watu ambao watahusika katika hili swala, serikali ya wanafunzi Nayo pia itahusika kuhakikisha kwamba swala zima la udahili linaenda vizuri.
Sahihi.
Mnashiriki vipi au huwa mnashirikishwa vipi kuhakikisha kwamba swala zima la udahili linaenda vizuri?
Asante. Ni kweli na serikali ya wanafunzi ni moja ambao ni mawakala wa chuo. Sawa? Kwa hiyo wao ndio mawakala namba moja kwa sababu wao ndio wanapata huduma ndani ya chuo na sisi ndio tumetoka kule baadhi ya mashuleni, si ndivyo? Kwa hiyo kama mimi nimetoka labda shule fulani niliwahi kusoma, kwa hiyo mimi ninaporudi kule nitakiwa niwe wakala wa chuo kile kulingana na huduma ambayo inayotolewa.
Yeah.
Kwa hiyo serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi wenyewe sasa tunashirikiana kuhakikisha kwamba turudi kwa jamii kuweza kueleza kwamba ndani ya chuo panatolewa nini. Sawa? Kama unavyojua Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro nje ya huduma hii ya kielimu ambayo inayotolewa na elimu ni elimu bora, lakini pia kulingana na malezi. Sawa? Kwa sababu malezi ambayo yanatolewa ndani ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro ni malezi ambayo ni malezi yanayokubalika na jamii.
Yeah.
Kulingana kuanzia kwenye mavazi, namna mtu anatakiwa kuishi, sawa, na kuongoza pia. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wanafunzi tunashajiisha wanafunzi wenzetu tunaporudi kule mtaani kipindi hiki cha udahili, basi tuweze kuhamasisha wanafunzi wengine ambao wamemaliza kidato cha sita, diploma na degree ambao wanataka kujiunga na masters, kwa sababu pale chuo kikuu tunatoa na masters, waweze kujiunga kulingana na huduma inayotolewa ndani ya Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro.
Okay. Kwa kumalizia, kwa sababu muda kwetu si rafiki sana.
Yeah, sahihi.
Ninapenda kujua kuna vijana wengine ambao wako mtaani, kwa sababu mtu anaweza akamaliza chuo akasema kwamba mimi future yangu ni kuajiriwa moja kwa moja na si kujiajiri.
Yeah. Sahihi. Sahihi.
Kama viongozi wa serikali ya wanafunzi, huwa mnachukua jukumu gani kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao mnawaongoza katika chuo chenu mnahakikisha wanapata elimu ya kuondokana na dhana ya kuajiriwa tu, waondoke na dhana ya kujiajiri endapo watakosa ajira mtaani?
Kwenye hilo kabla waziri hajaongea, nitoe kuweka sawa. Kwa mfano tangu sisi tumeingia katika serikali, kuna wizara mpya ambayo tulianzisha ambayo ni wizara ya ujasiriamali, ambayo hii ni kuhakikisha kwamba wale vijana wengi wanajifunza somo la ujasiriamali ili watakapotoka tu ndani ya chuo basi waweze kujiajiri. Na tayari kwa mfano Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, serikali ya wanafunzi tumeshawasiliana na chuo kuweza kufanya hii program ya ujasiriamali kuwa ni program maalum, na kila mwanafunzi ambaye yuko ndani ya chuo aweze kufanyaje kujiajiri atakapomaliza chuoni. Lakini sambamba na hilo, sisi kama serikali ya wanafunzi, ili kuonesha kwamba tunataka watu wajifunze ujasiriamali, kuna wale wajasiriamali wadogo wadogo walikuwa ndani ya chuo.
Chuo. Okay.
Kwa hiyo sisi kama serikali ya wanafunzi tunawezesha vipi kuweza kukuza ile mitaji yao, ambapo hata kama anapotoka nje ya chuo tayari anakuwa na chanzo cha kuanza katika cha kwenda nacho.
Yeah, na ile experience. Yeah.
Kwa hiyo tumejipanga kwa hiyo.
Okay. Ushauri kwa wanafunzi ambao wamefika chuo lakini hawajaelewa ni kitu gani walichokifuata, lakini watu wengine kwamba wana dhana ya kusema nimepata alama fulani siwezi kuendelea, wamekaa mtaani kijiweni, hawana kitu chochote cha kufanya, wakisingizia maisha ni magumu, na ni vijana wana nguvu.
Naam.
Nini ushauri lakini kwa wanafunzi pia?
Mimi ushauri kwanza kwa vijana wenzetu ambao wako mtaani na wamekaa tu wako idle, tuseme kwamba zama hizi zimebadilika. Sio zama za kubaki mtaani, za kubaki vijiweni na kupiga soga. Bali ni zama ambazo mtu anatakiwa ufikirie kwamba nimekaa mtaani nini naweza nikafanya. Niangalie biashara maybe na ambayo naweza nikafanya au shughuli yoyote ile ambayo naamini kulingana na uwezo niliokuwa nao mimi, maybe labda hata kama kuna kuku nyumbani niuze kuku wawili wangapi nipate mtaji walau fani wa kuanzia hata kwa kuchoma, hata kuchoma mahindi pale. Lakini kwa wanafunzi ambao wako vioni na wale ambao wako mashuleni, tunawasisitiza sana hizi semina za ujasiriamali zinazokuja kwenye vyuo ni sehemu nzuri sana za kushiriki, wasio wanabeza hizo sehemu. Lakini pia na vyuo pia tunaomba pia na tunaiomba serikali pia ijitahidi kuleta hii mitaala, yani yawe ni masomo ambayo ni ya lazima sasa, masomo hayo ya ujasiriamali, ili kila mtu akitoka pale ile mentality yake iwe imeshajiandaa kwamba bwana nikitoka hapa hata kama nitakuwa sina kazi, lakini nitakuwa nishakuwa na uelewa pale chuoni, nijifunza kulima nyanya, nijifunza kulima mchicha, nijifunza kufuga kuku na nini na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku anakwenda kupractice yale maisha kule kule mtaani, badala ya kufikia tu kulalamika tu serikali serikali serikali. Yes.
Okay, asante sana. Kwa upande wako?
Naam, kwa kumalizia kwa kuzungumza ni kwamba Mimi niwakaribishe sana wanafunzi ambao wanataka kujiunga na Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kwa sababu ni chuo ambacho kinaishi na kipo katika mazingira ya mwanadamu. Yaani ukija pale chuo cha Waislamu maanake unajifunza vitu vingi sana. Kama rais alivyosema awali kwamba ukiondoka pale unaondoka na maadili. Yaani ukienda kufanya kazi sehemu unakuwa ni mtu ambaye si mla rushwa, lakini unakuwa ni mtu ambaye si mwenye kubeza wengine, unakuwa ni mtendaji haki katika nafasi ambayo upo. Lakini pia ni chuo ambacho kinatoa au kinafundisha wanafunzi in practically, yani kwa vitendo zaidi. Ukija katika mfano faculty yangu ya department ya mass communication, kuna redio pale, lakini pia kuna vifaa vya kujifunzia. Lakini ukienda katika department ya science kuna vifaa vya kutosha vya kujifunzia. Kwa hiyo ni chuo ambacho kina dili na wanafunzi. Kwa wanafunzi ukitoka pale una ile dhana peke yake ya kusema sasa mimi nakwenda kuajiriwa, lakini unaweza kutoka nje na ukasema sasa nakwenda kujiajiri mwenyewe.
Niwashukuru sana wageni wangu kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro MUM. Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wangu na msikilizaji wa MSJ Radio, tumeweza kutembelewa na wageni siku hii ya leo, ambapo tumeweza kujadili vitu vingi kuhusiana na mada yetu kwa siku hii ya leo, ambapo ilikuwa inasema ni vipi uongozi wa serikali za wanafunzi zinashirikiana na uongozi mkuu. Umeweza kusikia wageni wangu hapa studio wameweza kuongea vitu vingi, lakini pia wameweza kueleza vitu vingi kuhusiana na mada yetu kwa siku hii ya leo. Mimi niwashukuru sana Bwana Hamisi Juma Hamisi ambaye ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu kile cha MUM, lakini pia Shabani Ruanza, shukrani sana. Lakini pia Hamisi Kimweri, nikushukuru sana na niwakaribishe tena siku nyingine katika kipindi chetu cha Jicho la Jamii, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaiweka jamii yetu iwe sawa kwa namna moja ama nyingine.
Hassan Kimweri, Shukrani sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa MSJ Radio, mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Shukrani kwa wale wote ambao tumeweza kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia kwa namna moja ama nyingine. Leo kuletea kipindi hiki si mwingine ni Edi Faraja Abel, nikutakie siku njema na kwa heri kwa sasa.